Novemba mwaka 2024 nchini Marekani kutakuwa na uchaguzi mkuu kwa ajili ya kumpata rais wa kuiongoza nchi hiyo baada ya muhula wa Joe Biden kumalizika mwishoni mwa mwaka huu 2024. Kama unavyofahamu kwamba wakati wa kampeni wagombea hujinadi kwa sera zao nyingi, nyingine zikiwamo za kupondea upande wa pili ili tu kuhakikisha kwamba njia nzuri ya kuibuka kidedea katika uchaguzi anafanikiwa ama kuwa kidedea katika uchaguzi huo. Sasa kutoka kwa mgombea wa chama cha Republican Bwana Donald Trump, yeye ametaja moja sera konki sana kumhusu mgombea mwenzake kutoka Democrat wa kuitwa Kamala Harris, ambapo mgombea huyo kutoka chama cha Republican amesema ya kuwa iwapo Kamala Harris atashinda uchaguzi wa urais nchini Marekani, vita vikuu Mashariki ya Kati na labda vita vya ulimwengu vya tatu vitatokea, ambapo mara kwa mara Donald Trump amekuwa akimshutumu Kamala Harris na Rais Bwana Joe Biden kwa kuvutia Amerika kuelekea mzozo wa ulimwengu. Akizungumza kabla ya mkutano na Waziri Mkuu wa Israel wa kuitwa Benjamin Netanyahu siku ya Ijumaa, Donald Trump aliapa ya kwamba vita vya Israel au Hamas vitafanya kumalizika haraka sana ikiwa atarudi ikulu ya White House pale nchini Marekani. Wasipofanya hivyo, utaishia na vita vikubwa Mashariki ya Kati na labda vita vya ulimwengu vya tatu. Uko karibu na vita ya ulimwengu ya tatu hivi sasa kuliko wakati mwingine wowote tangu vita ya ulimwengu ya pili. Hatujawahi pia kuwa karibu sana kwa sababu tuna watu wasio na uwezo wanaokimbia nchi. Donald Trump amerusha shutuma kama hizo kwa Joe Biden na Kamala Harris tangu mzozo wa Ukraine uanze mnamo Februari mwaka 2022, ambapo rais huyo wa zamani amedai ya kuwa mzozo kamwe hautaanza ikiwa atakuwa madarakani na akaahidi kufanya Moscow na Kiev kwenye meza mazungumzo katika saa 24 ikiwa atachaguliwa mwezi Novemba kuwa kama rais wa nchi hiyo ya Marekani. Benjamin Netanyahu alikutana na Donald Trump katika nyumba ya rais huyo wa zamani huko Mar-a-Lago Estate siku moja baada ya kukutana na Rais Joe Biden pamoja na Kamala Harris huko Washington katika nchi hiyo ya Marekani, ambapo wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya uso kwa uso na waziri mkuu wa Israeli, Kamala Harris alisema ya kuwa alimweleza waziri mkuu wasiwasi wake mkubwa juu ya kiwango cha mateso ya wanadamu huko Gaza pamoja na vifo vya raia wengi wasio na hatia katika maeneo hayo. Donald Trump alikuwa mshirika sugu wa Benjamin Netanyahu wakati wake huko White House, akiwekea vikwazo Irani kwa ombi la Netanyahu kuhamisha ubalozi wa Marekani nchini Israel kwenda Jerusalem Magharibi na kurekebisha makubaliano ya Abraham ambayo yaliona Israeli kuwa ya kawaida kufanya uhusiano na Bahrain, Falme za Kiarabu, Morocco pamoja na nchi ya Sudani. Walakini uhusiano huo ulianza baada ya Benjamin Netanyahu kumpongeza Joe Biden kwa ushindi wake wa uchaguzi dhidi ya Donald Trump mnamo mwaka 2020. Kabla ya Donald Trump na Benjamin Netanyahu kukutana huko Mar-a-Lago siku ya Ijumaa, Donald Trump aliambia shirika la habari la Fox News ya kwamba Israel lazima ikomeshe vita vyake Gaza haraka, kwani wanapungua na utangazaji huo na wanajua Israel sio nzuri sana kwenye uhusiano wa umma. Mapema wiki hii, rais huyo wa zamani wa Marekani na mgombea kwa sasa kutoka chama cha Republican alichukua jukwaa lake la kijamii kushiriki barua aliyopokea kutoka kwa rais wa mamlaka ya Palestina wa kuitwa Mahmoud Abbas, ambaye alimtakia Donald Trump nguvu na usalama baada ya jaribio la maisha yake mapema mwezi huu wakati akiendelea na kampeni zake huko nchini Marekani, eneo moja la Pennsylvania. Na kukumbusha kuwa hizi ni moja ya sera kutoka kwa Donald Trump. Kwa hiyo kadri viongozi hawa watazidi kujinadi, basi JMTV itaendelea kukufahamisha sera zao kuelekea uchaguzi mkuu Novemba mwaka huu 2024. Ni Donald Trump au ni Kamala Harris? Basi itafahamika zaidi mwishoni mwa mwaka huu 2024. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, leo ikiwa ni wikendi ya mwisho kabisa ya mwezi wa saba ya mwaka huu 2024.